Sasa unajua mimi nilikuwa sielewi. Leo kila nikilala naambiwa unalala, unalala gani? Hebu amka, watu wanafanya uchulo, wewe unalala. Unalala wewe unalala gani? Watu wanafanya uchulo, amka. Mie tena uchulo gani? Amka, nakwambia kila nikilala njozi inanijia, watu wanafanya uchulo, amka. Watu wanafanya uchulo, amka, watu wanafanya uchulo, amka. Mpaka nimeamka. Kuamka tu nashika simu nakutana na vitu kama hivi. Ah, usini uchulo huu. Hey.
Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii video ambayo ikiwa inamuonyesha mama mzazi wa Hamisa Mobetto akiwa amemng'ang'ania na kumkumbatia na kumvuta AZIZI Ki. Bwana, hii ni moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwa sasa hivi kwa sababu watu wengi sana wanashindwa kuelewa kwamba nini hasa hapa kilikuwa kinaendelea. Bwana, sababu ambayo imepelekea AZIZI Ki kuvutwa vutwa na huyu mama mzazi wa Hamisa Mobetto, yani mkwewe, ni nini? Na kama unavyofahamu kwamba Hamisa Mobetto bwana ameolewa na AZIZI Ki na huyu mama anafahamu hilo. Sasa kitendo cha Aziz huyu mama kuanza kumshikashika, kumvuta, maana tunajua kwamba kwenye swala la mtu na mkwe wake kuna kuaga na mipaka, hamwezi mkazoeana kiasi kwamba kuanza kushikana miili kiasi hicho kama the way ambavyo ilivyoonekana katika hiyo video. Sasa kwa mujibu wa mitandao ya kijamii, baada ya hiyo video kupostiwa bwana, ni kwamba kila mtu amekuja kuzungumza la kwake, na ni video ambayo imeibua mijadala mingi sana mizito, yani comment zimemwagika nyingi sana. Watu wanajiuliza kwamba nini kinaendelea kati ya hawa wawili, kwa sababu kwa kawaida, kwa mujibu wa tamaduni, mila na desturi za Kiafrika, huwezi ukatoma sana toma sana na mkweo kiasi hicho. So hapa bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii. Kwa mfano hapa Mr Pimbi ameposti hiyo video akaandika kwamba bwana, huyu sio AZIZI Ki na mama mkwe wake, au macho yangu hayaoni vizuri. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, kamera zimewanasa Mama Mobetto pamoja na mkwe wake AZIZI Ki, aibu utaona wewe. Huko mitandaoni bwana, kuna page hapa imekuja imeandika hivyo. Alafu pia vile vile wanakuambia mambo kwa ushahidi, wanakuambia bwana kwamba mambo kwa ushahidi, aibu utaona wewe mwenetu, au alilewa. Hata kama umelewa, mambo gani hayo? Na unajua kabisa kwamba huyo ni mkweo. Hadi nimekumbuka yale maneno ya MoneyGram. Kuna mtu ameandika hivyo, alikuwa sijui hapa alikuwa anamaanisha nini, lakini pia hapa kuna page nyingine tena wamekuja wameandika the same thing kwamba bwana mtu na mkwe wake, naomba isiwe ukweli, iwe ni akili ya mnemba tu. Lakini Maimartha wa Jesse naye pia ameposti hiyo video, alafu hapa chini akaandika kwamba bwana, mambo kwa ushahidi. Ameandika hivyo tu huyu Maimartha wa Jesse. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hili jambo kuhappen huko mtandaoni, maana inaonekana kwamba alikuwa sehemu ya starehe na haya mambo ndo yakatokea, na kuna mtu amerekodi kwa siri then akavujisha huko mitandaoni. Sasa basi nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hiyo video kwenda viral. Kuna mtu anasema kwamba he, mtume rasuli. Kuna mtu hapa ameandika bwana, Mungu atusamee tuwe na wazazi wenye hekima. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, uzungu mwingi mwisho wa siku sasa mnaingiliana, tamaduni mnazivunja wenyewe, msishtuke sasa. Kuna mtu ameandika hivyo. Wanakuambia wadau kwamba bwana, uzungu ukisha kuwa mwingi mwisho wa siku mnaingiliana. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hizi ni gani tena jamani? Mwingine anasema kwamba ungesubiri tukaoga kwanza, mbona umetupa hii habari asubuhi mno? Mwingine anasema kwamba bwana, dunia simama isije ikawa kweli. Huyo ni Zai Collection. Kuna mtu amesema kwamba bwana, vijana fanyeni mambo yenu, mmalize uzee, mnatakiwa muwe na stara. Unaona bwana, wadau wanakuambia kwamba ukiwa kijana bwana, fanya mambo yako yote, ukishamaliza uzee ni stara, natakiwa ujistiri, usije ukafanya vitu vya ajabu jamii ishindwe kukuelewa.
Kuna mdau mwingine hapa pia amekuja ameweka maoni yake hapa, ameandika kwamba bwana, mimi niliwaambia kwamba tokea siku ile nikawaambia kwamba mkwe I love you AZIZI Ki akabaki anashangaa tu. Sasa Hamisa, na wewe pia bwana, unajua kabisa kwamba mama yako akilewa pombe yote inashuka chini, kwa nini umpe nafasi ya kuwa na mumeo? Aibu naona mimi huku. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mama Mobeto naye pia kumtetea ni ngumu kweli kweli. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kiukweli mimi kama timu Hamisa nimeumia sana. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kiukweli hapa AZIZI Ki ameshapigwa mate na mama mkwe wake. Masikini Azizi anakataa, ila ndo basi tena mate anafutia kwa mbali. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Mungu atusimamie tuwe na wazazi wenye hekima. Hii ni aibu na fedhea mitandaoni. Bwana, comment zimemwagika nyingi kweli kweli kutokana na hii video tu kupostiwa. Kuna mtu anasema kwamba bwana, aibu gani hii, mbona aibu gani hii, mbona pombe inawaadhilisha watu. Kuna mdau amesema kwamba bwana, toka alipopunguza mwili sijui amekuwaje huyu mama. Mungu wangu, nimejisikia vibaya sana. Mungu atusaidie wazazi wetu hawa. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, huyu mama akilewa anaonekana kuwa huaga na shida. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hii video mimi nimeiangalia zaidi ya mara mbili. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hii ni aibu kweli kweli, timu Hamisa wameadhirika leo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hebu Mungu nisaidie nikawe mama bora kwa mwanangu, nikawe na hekima, heshima, nikawatetee, heshima na hekima vikanitawale. Ya Rabbi nijalie heri, amin. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Edward Almasa anasema kwamba bwana, huyu mama alikuwa anataka mate lita ngapi? Mwingine anasema kwamba bwana, mbona aibu naona mimi. Mwingine anasema kwamba bwana, au sijaona vizuri jamani, hebu nisaidieni ushauri. Nimejitahidi kweli kweli kuitazama hii video slow motion, nashindwa kuelewa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Inaonekana kwamba watu wa timu ya Hamisa Mobeto bwana, au timu ya Hamisa ni kama vile wanashindwa kuelewa what is going on here. Wanaona mauzauza mapicha picha. Kuna wengine wanasema kwamba hiyo video bwana ni AI. Kuna wengine wanasema kwamba watu tu wameshindwa kuielewa hiyo video. Kuna wengine ndio hivyo tena wamesha conclude kwamba bwana huyu bi mkubwa alikuwa amelewa. Sasa baada ya kulewa bwana ndio hivyo tena amefanya vitu vya ajabu, ameshindwa kujizuia.